Kwa majina naitwa Engineer Michael Nkya, ni mhandisi wa mradi wa Mtwara Mnivata Newala Masasi ambao unahusisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mnivata Newala Masasi. Huu mradi umegawanyika katika loti mbili. Kuna loti ya kwanza ambayo ni Mnivata Mitesa kilomita 100, mkandarasi anaitwa China Wuyi na gharama ya mradi ni bilioni 142 roughly, na mradi ule unatekelezwa kwa muda wa miezi 36 ikiwemo muda wa mobilization ambao ni miezi mitatu. Kwa ujumla mradi huu lot 1 umefikia asilimia 17 na mkandarasi anaendelea na kazi ikiwemo kazi za ujenzi wa madaraja madogo, makalavati pamoja na kuendelea kujenga tuta la barabara.
My name is Tamrat Abarra. I'm the resident engineer of 100 kilometer road from Mnivata to Newala. My company, we are joint ventures with EEC, Afrisa and J&Y, and the contractor is China We. So far, we have done 32 kilometer of field work and 30 kilometer of G7 and subbase C1, 14 kilometer. Regarding the drainage activity, we have done 41 at 41 locations, including 4 by 4, 8 cell box culvert. During this time, since it is the start of rainy season, as you have seen, there is no diversified activity on this project, but waiting the dry time, we are constructing C1 activity. This time also, the contractor is doing slope protection. Our challenge was to start C1 subbase due to the challenge the contractor could not get easily subbase material. But now, since we have secured in different four locations, this challenge was removed and improved. The contractor has already installed crusher plant and asphalt plant. As soon as he has crushed asphalt aggregates and procure asphalt bitumen, the contractor can, after 3 months, can start the construction of asphalt work. Overall, briefly, our project status is as I described. So this time the project is 17%, while the contractor's plan was 25% with a slippage of 8%.
Kwa upande wa lot 2, mradi huu unaanzia eneo la Mitesa inaishia katika Masasi pale Masasi mjini. Kwenye lot 2 tuna kilomita 60 ambapo mkandarasi anaitwa China Communication Construction na gharama ya mradi ni bilioni 92 na muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 30 ikijumuisha ile miezi mitatu ya mobilization. Kwa ujumla kwenye huu mradi ambao ni lot 2 mkandarasi amefikia asilimia 24 na anaendelea na kazi ikiwemo kazi za kujenga tuta la barabara pamoja na ujenzi wa madaraja ikiwemo daraja hili la Mwiti ambalo mnaliona hapa, ambalo kwa sasa daraja hili limefikia, tunaanza kupandisha nguzo za daraja kwa maana paya na abutments.
My name is Aschalo Balcha from Core Consulting Engineers. I am resident engineer of the project. Now currently it's found at the engineers camp. The project progress currently found at 25% and the time is about 15%. For the last 5 months, the contractor is doing well, but we have some challenges. The contractor trying to overcome those issues. To say something about the progress is currently we have finished 24 kilometers of earthwork, so 31 kilometers of earthwork. We have finished 24 kilometers of G7. We have completed 22 kilometers of G15, and 16 kilometer, about 16 kilometer of C1. So the progress shows the contractor will complete the project within time based on the crushed work program. The main constraint of this project is aggregate. We advise the contractor to search in different locations. Recently, we found one quarry site.
And the result shows promising. So once it was solved, the progress will continue. Once this rainy season completed, we will continue the asphalt and C2 and asphalt workers. So this is overall the project's progress. We advise the contractor through time to time to improve the progress and complete the project within contract period.
Mradi huu kwa ujumla ukikamilika utafungua sana mkoa wetu wa Mtwara, kuanzia hata muda wa safari. Sasa hivi muda wa safari kuanzia Mtwara mpaka Masasi unaweza ukatumia masaa 4 mpaka 5. Lakini mradi huu ukikamilika kuanzia Mtwara mpaka Masasi tunaweza tukaenda lisali 1.5 mpaka masaa 2. Mradi unavyotekelezwa pia tuna faida kwa sababu kuna wananchi wazao ambao wameendelea kupata ajira kwenye huu mradi. Kama mnavyoona kuna watu wanasuka nondo, wanamwaga zege, wanafanya kazi zile ambazo ni za mradi. Kwa hiyo ni kwamba ajira zimepatikana, na tumeshamwelekeza mkandarasi na mhandisi mshauri kwamba wenyeji wa eneo la mradi wapewe kipaumbele, na ndio hicho kinafanyika. Mkoa wa Mtwara unasifika kwa kilimo cha mazao kama korosho, ufuta na mbaazi. Kama mnavyojua mazao hayo siku hizi ni mazao ya biashara na yanatuingizia fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo uwepo wa hii barabara utasaidia kuchagiza kilimo zaidi pamoja na shughuli zingine kama ambavyo nilivyokuwa nimesema. Pamoja na ujenzi wa hii barabara tutajenga pia mizani mbili. Tuna mizani mbili ambayo moja tunajenga eneo la Ngongolo Tandahimba pale na nyingine tutajenga eneo la Mpeta hapa Masasi. Hii mzani ni kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha barabara yetu inalindwa, kuhakikisha kupima uzito wa magari, kuhakikisha magari ambayo yamezidi uzito hayapiti barabarani kwa ajili ya kuharibu barabara. Baada ya kuyasema hayo, naomba nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla, sababu tunaelekea kipindi cha mvua, tutapata changamoto za hapa na pale wakati wa kupita. Tunaomba wawe wavumilivu, wahakikishe wanafuata zile alama za barabarani, na wale waendesha magari na vyombo vingine vya moto wapunguze mwendo kwenye eneo la mradi kuepusha ajali ambazo zinaweza zikatokea, pamoja na kuendelea kulinda vifaa ambavyo vinaendelea na ujenzi pamoja na hichi ambacho kimeshajengwa. Na hata mradi ukamilika, naendelea kutoa wito kwa wananchi waendelee kulinda huu uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu imeweka hapa. Wizi wa alama za barabarani, vyuma vya madaraja, zile guardrails, tunaomba, naendelea kutoa wito kwamba wananchi wavilinde sababu ni vya kwao. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hizi ambazo zinatusaidia tunajenga huu mradi mpaka tumefikia hapa tulipo.